Katika pitapita mtandaoni umekutana na kitu kinaitwa ChatGPT. Hiki ni kitu ambacho sasa hivi ni trending sana.
Yes! Yes!
Inawezekana umewahi kuona video zinazozungumzia ChatGPT. Kama hujawahi kusikia au hujawahi kuona kabisa, basi ndo mara ya kwanza nitakueleza vizuri kiundani zaidi ChatGPT ni nini. ChatGPT bana ni AI system, ni chatbot ambayo imetengenezwa na OpenAI team. Ni ya mwaka 2015, ni ya kitambo sana, lakini imewekwa share na watu wakubwa akiwemo Sam Altman, Reid Hoffman, Jessica Livingston mpaka Elon Musk.
Faida na matumizi yake ni kama ifuatavyo. Faida na matumizi ya ChatGPT, kwanza inaweza ikakusaidia kufanya research, yani kufanya uchunguzi wa jambo lolote lile linalohusiana na kitu chochote kwenye jamii, kwenye mtandao, inaweza kukusaidia kufanya research. Kitu cha pili ni kwamba ChatGPT ikakusaidia kufanya content, yani kutengeneza content. Haijalishi content ni ya kuweka WhatsApp, ya kuweka Facebook, ya kuweka wapi, inakusaidia kukupa content. Manake kama unataka utengeneze content fulani, inaweza kukusaidia namna gani utengeneze hiyo content, vitu gani uvifanye kwenye hiyo content ili utengeneze. Kutengeneza content sometimes inaweza kukupa shida kama kitu huna uelewa nacho vizuri sana. Kwa hiyo ChatGPT inaweza kukusaidia kukielewa hicho kitu na kukusaidia namna gani ya kutengeneza content. Haimaanishi copy na kupaste kitakachokupatia kwenye maelezo yake, bali maelezo yake yatakusaidia wewe utengeneze vipi content yako. Hiyo ni ya pili. Ya tatu pia itakusaidia kujifunza. ChatGPT inasaidia kujifunza. Unaweza ukajifunza biashara kwenye ChatGPT, unaweza ukajifunza mfano kwenye mambo ya blog, unataka uanzishe blog lakini huelewi. Badala ya kuanza kuuliza uliza watu nafanyeje, ukienda kwenye ChatGPT itakuelekeza vizuri sana. Yaani itakufundisha vizuri sana. Unataka kujifunza biashara fulani, unataka kujifunza labda kufanya kitu fulani, kujifunze YouTube, unataka kujifunza sijui kutengeneza, inakufundisha kila kitu vizuri sana. Kasoro pamoja na limitation. Haiwezi kukujibu majibu ambayo yanaelekeza kuvunja sheria fulani. Si unajua lazima ibaki ndani ya sheria, na ndivyo ilivyofundishwa. Pia limitation nyingine ya ChatGPT ni kwamba, na ubaya wa ChatGPT ni kwamba huwa haijibu kitu chochote ambacho kipo nje, kipo nyuma ya mwaka 2021. Maana yake imetengenezwa mwaka 2021. Kwa hiyo nyuma ya mwaka 2021 haielewi chochote. Ukianza kuiuliza mambo kina Mkwawa, sijui kina nani, haitakujibu. Itakwambia tu mimi uwezo wangu umeishia mwaka 2021 kwenda mbele. Kwa hiyo unaweza kuambia ikuandikie essay, labda kwa mfano wewe ni mwanafunzi, umeiambia ikuandikie essay fulani, itakuandikia essay, lakini hiyo essay isihusishe mambo ambayo yako nyuma ya mwaka 2021. Maana yake mwaka 2020, 2019 kurudi nyuma haijui chochote. Hiyo ni limitation ya ChatGPT. Pia ChatGPT ubaya yake mwingine ni kwamba kama unavyojua hata kwenye chatting kuna time unaweza msielewane. Unaweza ukaandika neno isikuelewe. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe ndio umekosea maelezo na ChatGPT haiwezi ikajua ulichowaza, bali inaangalia ulichoandika. Sometimes ukikosea inaweza ikabahatisha, maana yake ina chat kama mwanadamu, inaweza ikabahatisha kwamba ulitaka umaanishe nini na kujibu. Lakini sometimes ukikosea sana maelezo yako, na yenyewe itakupatia maelezo kutokana na kile ulichoandika. Kwa hiyo unakuta inakupa maelezo ambayo sio uliyoyahitaji. Kuna kitu kingine kwenye ChatGPT ambacho wanaita ni limitation au ni kasoro za ChatGPT. Sometimes ChatGPT bana inazidiwa sana, yani inazidiwaga sana. Unajua wanaitumia watu wengi sana sasa hivi, inapokea mamilioni ya watu kwa muda mchache. Kwa hiyo inaweza ikashindwa kukupa majibu mpaka urefresh, au ikashindwa kukupa majibu, ukashindwa kuingia kabisa kama una sign up, ukashindwa kujiunga kabisa kwa sababu ya pressure ya watu wengi kwenye mfumo. So na kitu kingine ambacho nadhani ni hiki ni kinahusu wabongo wenzangu. Kwenye ChatGPT inaweza ikafeli kukupa maelezo kwa lugha ya Kiswahili. Unajua ChatGPT inaelewa kila lugha, lakini ukiiuliza kwa lugha ya Kiswahili itakujibu ndio kwa Kiswahili, lakini Kiswahili chake nadhani tunaelewa kwamba Kiswahili tulichozoea kuongea sisi na Kiswahili ambacho official cha kwenye dictionary kinatupaga utata sana. Kwa hiyo yenyewe itakujibu Kiswahili kile chenyewe kabisa, inaweza ikakupelekea ushindwe kuelewa, ambapo ni vizuri utumie English, yani uulize kwa Kiingereza. Sometimes kuna kitu unakuta kwa Kiingereza kinajulikana vizuri sana ni kitu fulani, lakini kwa Kiswahili kinakupa utata kukifahamu. Uliza maswali kwa English au tumia translator nje ya ChatGPT kutranslate Kiswahili kuja kwenye English, then uliza kwenye ChatGPT itakupatia maelezo mazuri. Lakini ukiuliza kwa Kiswahili kwenye ChatGPT itakupatia maelezo ya Kiswahili ambayo yatakuwa ni magumu kueleweka, kwa sababu itaandika Kiswahili ambacho ni kigeni aidha kwako, unatumia maneno yale ya ndani sana kwenye Kiswahili. So English ni lugha nzuri sana kwenye ChatGPT, na usiogope kuuliza chochote kwenye ChatGPT. Unajua sio mtu, kwa hiyo ukiuliza hata kama kitu cha kijinga haita kucheka wala hamna kucheka, maana hakuna anayeona, bali ile ni AI ambayo una chat nayo. So unaweza kukuta kitu unajiuliza muda mrefu, lakini kumbe ChatGPT inaweza kukupatia majibu in second.